Asante sana kwa kuamua kuja service ya Thanksgiving katika Mlima Kenya. Umetutia heshima kubwa kwa sababu sisi ni watu wako. Tulikupenda bure, tulikuunga mkono vile ulivyo, hata kama baba yako hajulikani, mama yako hajulikani, ulikuwa unauza kuku, umeteswa, umehangaishwa. Watu ya mlima tukasema tutakufa na wewe, itokee ile itatokea. Na kwa hivyo kuja kwako hapa leo ni heshima kubwa sana kwa wakaaji wa Mlima Kenya, na tunakuambia karibu sana. Viongozi wetu wa kanisa, asanteni kwa kukubali kutukubalia tukuje hapa katika service ya Thanksgiving. Tunashukuru sana. Na sisi mnajua tulikuwa na Mungu na wananchi peke yake pande yetu. Pande ile ingine walikuwa na ile nguvu ambaye hata hatuwezi taja, lakini Mwenyezi Mungu akatuonekania. Your Excellency, kuna mambo mingi tuliahidi hapa. Tumekubaliana ya kwamba zile project zote ambazo zilisimama kwa sababu ya makontrakta kukosa kulipwa na siasa duni ambaye haina mwelekeo, ukishaapishwa, ukishaingia kwa ofisi, ufanye mpango na wale ambaye utateua wakusaidie, hizi project zote ambaye zilikwama hapa ziendelee, vijana wapate kazi, ndio tuweze kusonga. Your Excellency, tumeongea mambo ya GMR, guaranteed minimum return, bei ya kahawa, bei ya majani chai, bei ya maziwa, na huo mpango uko katika plani yetu na itakuwa ni kitu ya kufanyika. Sana sana hata hapa Githunguri na Kiambu, mambo ya bei ya animal feeds, kwa sababu hao ni wafugaji wa ng'ombe na kuku ambayo wamekuwa wakienda hasara, na mayai ile inatoka Uganda inakuwa bei yake iko chini kwa sababu ya bei ya animal feeds. Na hayo mambo yote tumekubaliana. Na kwa hivyo mimi ningetaka niwaambie watu yangu, mbele iko sawa. Mbele iko nini? Mbele iko sawa. Na mimi nataka niseme ile heshima mumepatia jamii ya Mlima Kenya ya kwamba sisi si walaghai, sisi si waongo, sisi si conmen na fraudsters, sisi ni waangwana na ni Wakristo na ni watu ya kuweka ahadi. Watu wangu wa mlima, asanteni, asanteni, asanteni sana. Naibu wa Rais, hapa kwetu tunaongeaga na nyimbo, na tukiangalia hii safari yako, kama Mungu hangekuwa pande yako hungefika hapa. Neguo tiga Ngai arĩ mwena wa Jaberego. Tunaongeaga tu na nyimbo, na hii chapter tunataka tuifunge leo. Ile mateso William Ruto amepitia na sisi zote tunataka tuifunge, tuende kwa kazi. Hata wale watu ya Mount Kenya Foundation walikuwa wanapinga uongozi wa William Ruto na sisi, ningetaka kualika hao kwa roho safi wakuje tujenge Kenya pamoja. Wale watu wote 16%, kwa sababu sisi tulikuwa 84 watu ya William Ruto. Raila alikuwa na 4%, Uhuru akamuongeza 12%. Si ndio? Pale 2017 Raila alikuwa na 4%. Amepata 16. Rais wetu amemuongeza 12%. Sisi tukakuwa 84%. Wale wote walikuwa wanaenda kwa huyo mzee wamefuata Uhuru Kenyatta kwa roho safi. Kama kiongozi wenu hapa Mlima, tafadhali ni njooni tuungane, tujenge Kenya, tuende pamoja. Sisi hatuna nafasi ya kumfuata mtu yeyote, ya kusema huyu alifanya, huyu hakutunga mkono, wale walitupigia kura, wale hawakutupigia, wote ni Wakenya, ni watu ya hapa. Na mualika leo mchana mkuje tukae, tuungane na serikali mpya, tupeleke Kenya mbele.